Mechi nne alizofungwa Fadlu Davids.
Mm.
Ya kwanza nilisema tumpe muda, amekutana na makocha wakongwe.
Mm. Ndio.
Ya pili hivyo hivyo nikawa namuona ni mtu ambaye atakuja kujifunza.
Mm.
Ya tatu leo anakutana na mwalimu kijana ambaye anaanza kari ya mpya.
Ndio, ndio.
Hii ya nne hii.
Yes, ya nne anafungwa mechi nne mfululizo kocha wa Simba. Huyu kocha kijana ambaye anakuja amemkuta yeye kama mwenyeji kwenye dabi.
Ianze ya kwanza alifungwa na mzoefu Gamondi, ya pili akafungwa na Gamondi mzoefu, ya tatu akafungwa na Miloud mzoefu.
Yes, Melody mzoefu.
Hii sasa ehe.
Hii ya nne amekutana na kocha ambaye alikuwa anafanya kazi kama msaidizi Mamelodi msimu uliopita.
Yes.
Umeona, unaona? Kocha ambaye hana historia, hana profile kubwa, lakini kimbinu amekuja kumbiti tena. Kama umeiangalia Simba kutoka mechi ya kwanza inafungwa na Yanga, ulikuwa uone kama ina mpango kwenda kufunga goli.
Ndio. Mm.
Mechi ya pili umeona chini ya Fadlu Davids hivyo hivyo. Umeona mechi ya tatu, yani inatengeneza nafasi, unaona kabisa hizi nafasi kama watu wangekuwa na utulivu ingefungwa goli, lakini Simba inashindwa kufanya hivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Umeona mechi ya nne leo wote ndo tumeona Simba amepossess nafikiri mpira ndani ya takwimu, hata kwa takwimu dakika zote 90
Mm. Ndio.
Yes.
amepiga pasi nyingi sana, sio mipira mirefu mingi sana, lakini Yanga wamefanya kile kitu ambacho timu kama timu kubwa inatakiwa kufanya. Yes, vitu vile ambavyo timu inacheza vibaya, mwisho wa siku mpira unaenda nyavuni.
Mm. Ndio. Si tunafunga?
Yanga ndo wameonyesha hicho kitu.
Ah.
Umeona? Lakini kwa upande wa Simba mimi namuona mchezaji ambaye ametimiza majukumu yake kwa 100% leo hii ni Rushine De Reuck peke yake.
Mm. Mm. Licha ya kwamba ameruhusu bao moja.
Yes, ameruhusu bao moja, lakini yule ndio mchezaji ambaye amefight.
Mm.
Ya hawa wengine kwanza ni mbinu za mwalimu mwenyewe ameshindwa kuwa na approach sahihi ya kuwafunga Yanga.
Sasa. Ah. Kwa hali hiyo sasa, kwa hali hiyo Emmanuel Mwayombo, inawezekana kibarua cha mwalimu Fadlu Davids kinaweza kuwa matatani hapa.
Kama Siwezi kumsemea, ila mimi nachokuja kumwangalia, kumzungumzia hapa ni kwamba anataka kubadilika sana anapocheza na timu kama Yanga.
Mm.
Yes, tunashuhudia mpira, tunashuhudia Ulaya huko.
Ndio. Mm.
Unaona Liverpool na Arsenal wakikutana,